Tuna baadhi ya watuhumiwa ambao wamefikishwa mahakamani na wameshasomewa mashtaka. Hili ni mwendelezo, yani hii ni mwendelezo wa zoezi zima la operation ambayo tumeianzisha ya kuhakikisha kwamba tunapambana na utoroshaji wa madini yetu na vile vile tunapambana na biashara za madini feki. Huu ni mlolongo ambao ni wa watu ambao wanajihusisha na biashara hii, na sisi kama Wizara ya Madini tunapenda kuambia wananchi kwamba tunaendelea na operation hii. Imeanza kule kanda ya Ziwa na kwa nchi nzima, na mpaka sasa hivi tuko huku Mbeya, na zoezi hili linaendelea maeneo yote ya biashara ambapo zinafanyika biashara hizi za madini. Wito wangu mimi kwa wananchi na wadau wote wa sekta hii ya madini kwamba kilichofanyika leo kitaendelea kufanyika na wajiepushe kabisa na biashara haramu ya madini. Tumeanzisha masoko kwa mujibu wa sheria. Katika masoko hayo kuna huduma zote ambazo wanakwenda kule, watapeleka madini yao, watapata huduma za serikali, watapewa documents zote ambazo zinahitajika katika biashara ya madini. Na wafanyabiashara wa madini wapo kwa mujibu wa sheria ambao tayari wamesajiliwa, kwa maana tuna mabrokers, kuna madealers, na wale wote ambao wanataka kufanya biashara wajisajili ili kujiepusha na adha kama hii ambayo imeweza kutokea siku ya leo. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu wafanye biashara halali, waache kufanya biashara ya kutapeli watu. Nchi yetu ilikuwa imekwisha chafuka sana. Kuna watu kutoka nje ya nchi walikuwa wanakuja wanapokelewa ni katika mikono ya watu ambao ni wezi, wanawaingiza mkenge kwa maana ya kuwauzia dhahabu feki, madini feki. Sasa huu ni mtandao, na mpaka sasa hivi ni kwamba tumekwisha kukamata baadhi yao, tunawafahamu, na wengine bado tunaendelea kuwatafuta, kuwakamata, tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu shahidi na taratibu zote za kisheria tunazo na tunaendelea kuwasaka mpaka wote tuwakamate. Lakini cha msingi hili ni fundisho na tunawaeleza Watanzania wote kwamba waache biashara hii ya haramu. Na upande wa biashara ambazo zinafanywa kwa maana ya kutapeli watu waachane nazo mara moja. Lakini vile vile tunaangalia namna vile vile ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya biashara katika masoko yetu ya dhahabu au masoko ya madini mbalimbali ambayo tumeanzisha. Mikoa yote sasa hivi kuna masoko ya madini. Watu walete biashara yao kwenye masoko ambayo tumeanzisha madini, na sheria iko wazi. Mheshimiwa Rais, kama mnakumbuka, wafanyabiashara wa madini waliongea na Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, wakaomba wapunguziwe kodi. Kweli tumeondoa kodi ya withholding tax, tumeondoa kodi ya VAT. Sasa hivi kodi zilizopo ni mbili au tatu, kwa maana ya mrabaha 6% kwa madini ambayo ni ya kama dhahabu au na madini yote ya vito. Lakini vile vile kuna ushuru wa 1% ambao ni clearance fee, pamoja na ushuru wa halmashauri ambao ni zero. Sasa haina haja ya kuendelea kujiingiza kwenye riski namna hii. Ni bora ulete madini yako kwenye soko la madini tuweze kufanya biashara. Na wale wananchi wote wanaotoka nje za, yani watu wote wanaotoka nje ya nchi nao wanaweza wakaja wakapitia utaratibu sahihi, tukawapeleka kwenye masoko wakaenda kufanya biashara ya halali ambayo kwa kweli hawatabugudhiwa na mtu yeyote. Tukimkuta mtu anachoma nje ya eneo la soko, tutamkamata na sheria itachukua mkondo wake. Kwa watu wote waje wachomee pale kwenye soko. Mialo yote isimamiwe, kwanza isajiliwe, isimamiwe.
Matukio haya wamekuwa wakiyafanya hapa wakihusisha sana michakato ya rasilimali zetu ambazo ni madini, lakini message tunayotaka kuwapa ni kwamba we are very serious, tuko serious na mtu yoyote anayefikiri kwamba rasilimali zetu zinaweza kuchezewa kwa namna yoyote, tunawabaini kama tunavyowabaini na tushawabaini, tunawafikisha mahakamani. Kufikisha mahakamani, tunaiachia mahakama. Sisi wajibu wetu ni kuleta ushahidi kuthibitisha makosa dhidi yao. Yakithibitika, mahakama itawachukulia hatua na adhabu zake ni kali, zimo pia za kutaifisha mali. Kwa hiyo watu wasifanye mchezo mchezo. Lengo letu sisi ni kuonyesha kwamba uhalifu haulipi. That is the message tunataka kusema, crime does not pay. Yeyote atakayefanya uhalifu wa kuchezea rasilimali zetu, sheria itachukua mkondo dhidi yake. Nawashukuru sana.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.